Mama, huyo unamuona hapo ndio mchumba wangu. Nimekuja kumtambulisha. Usije ukaona kuwa mwanao anafanya uhuni. Nimekuja kumtambulisha leo, huyo ndio mchumba wangu.
Mwanangu mimi nashukuru kuja kumtambulisha. Lakini sasa hujaniambia huyu mwanaume anafanya kazi wapi? Mtu wa wapi? Kwao ni wapi? Mimi sielewi.
Mama, anafanya kazi usalama wa taifa.
Usalama wa taifa?
Ndiyo.
Usalama wa taifa anakuwa mtu kama hivi? Angalia kwanza hii nguo.
Mkuu. Wale vijana tumewakamata kwa sababu unajua walikuwa wanaoga kwenye beseni alafu nje. Lakini na natumaini na yule kijana mwingine aliyokuwa ameweza kukamata upepo, naye ule upepo akaja akauachia, kwa hiyo moja kwa moja naye tumemweka central. Na saa mheshimiwa. Samahani lakini nipo kwenye kikao kidogo. Wale vijana ni kweli niliwapeleleza vizuri na nikajua ni kweli kwamba wale vijana ni majambazi. Ni majambazi sahihi kabisa. Nimepeleleza mimi, si ndo maana nipo umenipa hicho kitengo cha usalama wa taifa. Ninapeleleza na mpaka nimejua nyendo zao zote. Afande Chacha yeye kaenda Magomeni. Sawa. Sawa mkuu. Nitakurudia baadaye mkuu. Haya mheshimiwa. Mama. Kwani mama una wasiwasi na mimi?
Nina wasiwasi ndio. Kutokana na mambo yako, yani nikikuangalia chini mpaka juu. Bado kabisa.
Unajua labda mama mimi nikuondoe hofu. Kwa sababu mimi nipo kwenye kitengo cha usalama wa taifa, mimi ni mpelelezi. Na desturi ya mpelelezi anatakuwa asivae nguo nzuri wala asivae nguo mbaya. Kwa hiyo kama mimi mnavyoniona hivi, yani sijapendeza wala sio mbaya. Ndo kazi yangu inaniruhusu nifanye hivi ili niweze kutimiza lile lengo. Kwa hiyo huyu mwanao unayemuona huyu, mimi nimemuona, mimi nikiwa kama nafanya kazi katika usalama wa taifa. Katika kufanya kazi zangu hizi, nimeonana na wanawake wengi sana, lakini huyu tu moyo wangu ameweza kuugusa.
Kwa hiyo mwanangu unampenda kweli au ni yako uje tu mpeleleze kwa maisha yake anayoishi au?
Mwanao mimi nampenda kweli kweli. Na kama mimi nitatokea kumdanganya wewe, wewe nenda katika kituo chochote cha polisi. Nenda hata bungeni au nenda sehemu yote serikali, nenda kwa nishtaki mimi.
Bungeni? Nikushtaki?
Kwani ngoja, bungeni wanafanya kazi wapi?
Ni serikalini.
Na mpelelezi anafanya kazi wapi?
Ni serikalini.
Sasa serikali anayefanya, mtu wa serikalini akifanya mambo mabaya sana anashtakiwa na serikali wenzie.
Baba, mimi nimekuuliza tu. Mimi sina hata kipingamizi.
Basi kama una kipingamizi sawa.
Unaelewa? Sina kipingamizi na mwanangu, lakini mimi nilichokuwa nakitaka tu nijue tu kazi unaofanya na maisha unaoishi na wapi unaishi. Kwa sababu siku hizi dunia ishaisha, leo na kesho yatokana baya hapa.
Kweli, kweli uko sahihi.
Unanielewa eh? Kwa hiyo mimi nia yangu kama nimekukosea, babangu naomba tu unisamehe bora.
Mama hapana, hujanikosea. Kimfasho mtu chake. Yaani hilo uliongea ni jambo, lakini mimi nikuondoe hofu. Huyo mwanao hatazulika na jambo lolote. Yupo kwenye mikono salama. Muogope sana mtu ambaye anaitwa mpelelezi.
Sawa. Mimi sina neno.
Kwa umeniruhusu labda siku nilete barua, maana leo nimekuja mimi.
Kama nyenye tayari umeshafika hapa, hamna tatizo. Utafuata vipengele vinavyotakiwa na wajomba zake na baba yake anafanyaje? Hakuna shida.
Basi sawa. Mimi ngoja nikuacheni basi.
Haya, asante.
Kwa hiyo mama ananiruhusu niende?
Wewe nenda, lakini naomba tu unisamehe sababu maswali mengi nimekuuliza.
Mama hapana. Ni uko sahihi. Ni haki yako kwa sababu huyo ni mtoto wako. Usingoje mimi niende, maana nina kazi hapa kwenda kuwapeleleza wale machawa wote. Chawa na yule mwingine Mzanzibari yule anajiita kocha. Kuna mwingine yule anajifanyaga yeye anahoji waandishi wa habari. Basi mimi naenda mama.
Haya. Mwanangu, elekea bwana yuko sahihi sana. Yaani habari zingine za kukopesha na kama ndio zinaishia hapa. Na kazi yake ile umechagua sehemu sahihi.
Sawa mama, nashukuru.
Shukuru kusikia hivyo.
Hamna tatizo. Sasa twende kwa Mlatifa pale.
Be mama.
Aliniambia jioni nipitie pesa zangu za naniliu za mabela.
Sawa mama.
Tunapita huko au
Tupite huko.
huku? Sitaki kwa sababu siwe mpelelezi wako ndo ameenda hivi.
Mama, hivi vitu.
Mwanangu na wasiwasi gani? Shapata mko mpelelezi tena? Hiki bio stuli la mkeka, mke wangu atapeleleza mimi nitavipata. Shida yako ni nini?
Sawa mama. Sina shida.
Twende.
Nasema changanya majita majita changanya. Changanya changanya majita sema changanya. Ah! Una didididi. Singeli. Mziki wa singeli siuachi. Ah! Unapochanganya mwenzako unasikia la. Unavyozungusha mwenzako unasikia la. Ah, unavyokatika mwenza. Kamatia ukuta mwanangu, kamatia ukuta. Ai! Kamatia ukuta mwanangu, kamatia ukuta. Ah, kamata, kamata, kamata chini, kamata.
Mwanangu, si ndo huyu mchumba wako, askari mpelelezi.
Kamata, kamata, kamata. We nani we palilala. Afande Mwita. Na Magomeni. Nakuja sasa hivi, nakuja.
Hakuna cha afande Mwita wala afande Hasani wala afande Juma.
La li la la la.
Mimi mpelelezi, mimi askari sio nini, mimi sio bungeni. Mjinga mpumbavu usokuwa na haya, usijua vibaya, sio amekubali unafika bonde vila mpunga. No mwana mwenu jamani hatari. Mwangalia. Yaani hasara. Wewe umezaa, umezaliwa au umefanywaje? Sasa nikuone naye tena huyu mpumbavu mjinga mcheza singeli huyu. Mtume ndo mwana mwenu. Mama yako zaidi apatia sala. Mimi nakwambia ukinitafuta mimi utaenda bungeni, ukinitafuta mimi vitu vyote vya mje. La! Usojua vibaya una haya wewe. Nikuone tena pale kwangu. Miguu yako naikatakata. Alafu nikaipika nikafanya supu. Mjinga mpumbavu wewe. Hem, twende na wewe.
Ah. Yaani ndo naamini hata chupa ya chai na mdomo lakini haijawahi kuongea. Aibu. He, kumbe kipa katoka.